Tunajua mwanadamu kaumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu huyu kaumbwa na Mungu na Mungu mwenyewe kampa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu huyu akawa anatamani kwamba kila siku awe na ushirika na yeye, lakini kwa sababu ya yale mengi, kwa sababu ya akili ambazo zinabeba mengi, akaanza kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumwasi Mungu kwa sababu kuna vitu anatamani, kuna mambo anatamani yawe karibu na yeye, kuna vitu anatakana viwe karibu na yeye, lakini akaanza kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui siku ya leo wewe unampenda Mungu kwa moyo wako? Je, unampenda kwa mafundisho yake? Je, unampenda kwa sababu ya kusikia kutoka kwa watu, ama wewe binafsi unampenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. I hope kama unampenda hakuna kitu kingine kinakutawala ndani yako. So the Holy Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ambaye anakutawala. Sasa asubuhi ya leo mpendwa, kama una Biblia yako, ningependa tufungue pamoja nami Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Second Corinthians chapter 3 and from verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma some chapters and verses so that tuelewe, maanake Mungu wetu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. My headline is a servant of a new covenant. Mhudumu wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mhudumu wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. In this chapter, 2 Corinthians chapter 3 verse 3 inatuambia hivi. Wacha tu nikasome. Wacha tu nianze from verse 1 tukishuka. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndimi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, mnadhihirishwa kwamba imekuwa barua ya Kristo tuliyo ikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifike pale verse 16 so that uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Verse 4 inasema, na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko, bali kwa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti, Bwana Yesu asifiwe. I think unanifuatilia vile nasoma. Na kama unanifuatilia vile nasoma, Mungu atakuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. There is something God wants to talk to you concerning this word today. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Basi ikiwa huduma ya mauti Iliandikwa na kuchorwa katika mawe, ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Paulo hapa anamzungumzia Timotheo. Timotheo wa leo ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa leo ni wewe na mimi, ambaye ndani yako umembeba Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama leo wewe ndio Timotheo, haya maneno yanayosemwa hapa na Paulo, anamshauri Timotheo, maana alimuita kama mtoto wake. Leo sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is our Father. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio baba yetu ambaye tunampenda. Siku ya leo ukisema nampenda Mungu na humpendi Kristo Yesu, basi kuna walakini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa kwamba tuangalie ni kwa nini Paulo anamwambia Timotheo maneno haya na ni kwa nini leo yanakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na yanapokuja kwetu tunayahitaji ama hatuhitaji? Tunataka sifa zije kwetu tu ama hatuhitaji? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo anamshauri Timotheo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno lililochorwa katika mawe, Bwana Yesu asifiwe, leo halipo katika hiyo mawe. Bwana Yesu asifiwe. Limeandikwa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama limeandikwa ndani ya mioyo yetu, lazima kwamba sisi ambao limeandikwa ndani yetu ni kwamba tuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapoishi maisha ya utakatifu ni kwamba huu utukufu ambao ulishuka wakati ule ambapo Musa alipanda mlimani Sinai, Bwana Yesu asifiwe, alipoitwa na Mungu kwamba Musa na Haruni songeeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wasongee kando ya mlima, yaani mlima huu wasimame tu hapa. Wakati ukifika, akimwambia Musa panda juu, Haruni atabaki pale na Huri. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya wale wengine ambao hawakuruhusiwa kupanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii ni kwamba wewe na mimi tuko na sababu ya neno la Mungu tulilisoma hapa linapandwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukilitoa hapa linadumu huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na maongezi yetu ni tofauti, kuenenda kwetu ni tofauti, kusimama kwetu na kusema katikati ya watu huwa inakuwa tofauti, kwa sababu wewe umebeba Kristo Yesu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo kwa sababu yeye kuna vile alivyopitia mpaka Mungu akamtokelezea katika mwanga mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi yeye alikuwa mwanafunzi wa neno la Mungu akiwa chini ya mtu maarufu sana kipindi hicho anaitwa Gamalieli. Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa akitembea na yeye akimfundisha neno la Mungu. Paulo wakati akiwa Sauli alikuwa amebobea sana katika neno la Mungu, lakini matendo yake yalikuwa tofauti na kile ambacho alikuwa akifundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akilitumia neno la Mungu kwa njia ambayo si. I think you know what Sauli alikuwa akifanyia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I don't want to go there, but I think you know. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi kile Paulo alipoangukiwa na mwanga wa Mungu, Mungu alifanya nini? Alimzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Alimzungumzia na akampa siku 3 za kutokula, kutokunywa, kutoona. Alikuwa akizungumziwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akizungumziwa na Mungu mwenyewe, maana yeye amemuona, yeye amemuita, anataka afanye nini? Ambadilishe ili awe kiumbe kipya ambacho yeye mwenyewe anaweza kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo alisimama wakati alipofunguliwa, maana kulituma watu. Unajua Mungu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikutana na Mungu hata na yale yote marefu na mengi aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. But God loves Sauli. Maanake alitamani kwamba kile kilicho ndani yake kigeuzwe kiwe cha kufaidi kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo mimi na wewe ni kwamba tulipoingia katika wokovu, Bwana Yesu asifiwe, tulifanywa wahudumu wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi na wewe mienendo yetu si ile ya kitambo, maana tumebadilishwa kwamba tuwe wahudumu wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama siku ya leo ulikuwa unajua wewe ni mhudumu wa agano jipya, ama ulikuwa unakuja tu kanisani, unarudi nyumbani ukiulizwa, mimi natoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa unatoka kanisani, basi huyu mpendwa akikuuliza haya umefundishwa nini huko? Hayo nimeyaacha huko. Wacha nipate haya yako. Ina maana neno la Mungu hili kulisoma halikai ndani yako. Halija kukubadilisha, halija kukuinua na kukuweka mahali ambapo wewe neno la Mungu linastahili kukuweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo ni kwamba Timotheo kama mwanafunzi wa Paulo anamuweka katika hali ya kumwambia kwamba wewe ni mhudumu wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikaa hapa, wewe ni mhudumu wa agano jipya, huhudumii agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile neno linatuambia hapa, acha nisome verse 16 nasome nini? Verse 16 tunaruka. Tunaenda verse 16. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia nini? Verse 16. Verse 16. Is it? Haya macho yake ndio yaone ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Verse 16 inasema, lakini wakati wowote watakapogeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ndani ya maisha yetu, kama tukiishi kulingana na yale ya kitambo, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba kuna vitu ndani yetu havitatuondokea ili tuishi maisha ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Musa aliposhuka kutoka mlimani, mwanga ulijaa ndani ya uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Ile nuru na utukufu wa Mungu aliyoshuka nao, wale wapendwa walijaribu kukimbia utukufu wa Mungu uliokuwa umejaa katika uso wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokimbia, because alikuwa hawezi kuvumilia ule mwanga na ule mwanga ambao ulikuwa uko katika uso wa Musa, ingawaje Musa alikuwa hajioni kama yuko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajioni kama kuna mwanga ambao ni mwingi sana katika uso wake mpaka watu wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anatamani mimi na wewe utukufu huu ambao wakati ule ulikuwa mwingi katika uso wa Musa. Je, leo utukufu huo mbona hatuuoni? Bwana Yesu asifiwe. Mbona utukufu huo ambao watu walikuwa wanautoroka kipindi kile? Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii tuko katika kuomba na kufunga, tuko katika kumwabudu Mungu, tuko katika kumsifu Mungu, tuko katika kufanya yote yale mazuri ambayo tunayaona sisi kwa macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema leo tumemwabudu Mungu, leo tumemsifu Mungu, leo tumefanya tofauti, lakini ule utukufu bado haujaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu huo ambao uliwasumbua wana wa Israeli wakati Musa aliposhuka kutoka mlimani, leo wapendwa hawashtuliwi Asifiwe. Kwa sababu utukufu huo bado haujaonekana kwako, haujaonekana ndani ya nyumba yako, haujaonekana pahali unafanya kazi, haujaonekana pale kazini unapo umeajiriwa, haujaonekana mpaka watu waseme huyu mpendwa, mimi naona uso wake ni tofauti. Kuna kitu tofauti ndani ya uso wako, uso wako unaonekana kuna tofauti bado. Maanake watu wakianza kusema hivyo kwako, jua wewe kuna lengo umefika. Kama vile Musa alipokuwa amepanda mlimani na kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mara nyingi huwa tunapiga goti tukiomba, tunafunga, lakini huwa kuna kitu hakionekani upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yanaonekana yako vile vile tu. Maisha yetu yamesema pale pale stagnant, yaani kama maji hayasongi. Bwana Yesu asifiwe. Maana utukufu huu ambao tunauzungumzia hapa una mambo unaleta ndani ya maisha ya mtu. Maana umetoka kule ambako ulikuwa unakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wanapenda mambo yao mpaka wakaanza kumlaumu Musa, wewe umetutoa kule tulikuwa tunakula 1 2 3. Ingekuwa sasa hivi tuko shwari. Ingawaje tunafanyishwa kazi ngumu, lakini haya hatukosi. Lakini umetuleta huku sasa tumekosa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawaoni kwamba kuna pahali wanapelekwa na huyu Mungu. Hawaoni. Hawa wanataka vitu zao wamezizoea, wana vitu zao wanazozipenda, kuna vitu zao wakizinua wao wanasikia vizuri. Yaani kuna vitu ambavyo ndani yao vinawazungumzia kwamba mimi hakuna siku nitabadilika, wewe twende tu Musa, lakini mimi hakuna siku nitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo sijui kama kuna moyo kama huo ambao unasema mimi niko Berea, mimi niko Berea, naenda na wao. Yaani mimi natembea na wao hata wakuje nini, mimi hakuna siku nitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna moyo huko mahali hapo. Kuna moyo anasema twendeni tu, Berea, twendeni tu, na ambayo sio wangwana sana, neno tunalisoma, tena tunalikalia, tena tunalizungumza, tena tunalitafakari, lakini kuna kitu ndani sitabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna moyo huo mahali hapa siku ya leo, tamani Mungu aondoe huu utaji huu, auondoe ndani yako. Maanake huu sasa umefanyika uzio, yaani usione utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu hiki kinakuwa ni kizuizi cha wewe kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Ingawa unaomba kila siku, unafunga kila siku, lakini kama kuna yale ambayo wewe yanakuzuia kumwabudu Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea Mungu vizuri. Wapendwa hao walikuwa wakitoa huko jangwani, maana walitoka kule na vitu tu vingi tu, madhahabu, macheni, walitoka nayo. Kwa hivyo wakiambiwa leo tunamtolea Bwana, walikuwa na ng'ombe zao, walikuwa na mbuzi zao, walikuwa na ng'ombe zao, walikuwa na vitu zao. Kwa hivyo wanatembea wakiwa na vitu za kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo huyu anamfundisha Timotheo ya kwamba haya yote wewe utakapoyapitia ujue kuna hii njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii njia, maana sasa wewe umetoka huku, tunaenda na hii njia. Bwana Yesu asifiwe. Hii njia haitaki yale ya kitambo. Hii njia haitaki yale ulikuwa umeyazoea. Hii njia inakubadilisha sasa ili utembee na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wapendwa ambao walikuwa wametoka Misri, ni kwamba wanatakana watembee na Mungu wakimwamini kwamba hivi leo tukitoka hapa tunatembea na Mungu. Hatutembei. Musa yeye huwa anaitwa, lakini hao wanamwangalia tu Musa. Musa wewe, wanamlaumu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unamlaumu nani asubuhi ya leo? Is your journey, are you with God ama uko wewe peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Je, uko na Mungu unapotembea ama ni wewe peke yako unatembea ukijizungumzia peke yako, ukizungumza mambo yako peke yako? Maanake pengine uko na kundi lako unalipenda sana, hutaki kuliacha. Kuna grupu hutaki kuliacha, kuna mambo hutaki kuliacha, lakini hawa yanakuvuruga, hautembei sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo mimi na wewe, kama kuna kitu kinakuzuia Katika maisha yako, kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Mpendwa, tamani kubadilika siku ya leo, maana Mungu anakutamani akutumie. Paulo angemuita Timotheo kama Paulo hakuona moyo wa Timotheo vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona moyo wako vile ulivyo leo, na anasema huyu mpendwa angeacha 1 2 3, ningetembea na yeye na utukufu wangu ungeonekana kwake, na watu watakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuja kwako wakuulize mashauri, wakuulize, mbona tunaona mambo yako yako shwari, mbona mtembeo wako unaonekana kuna mwingine, yaani anaonyesha vile wewe unatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtembeo wako tofauti, maana umebadilishwa. Yaani wewe ni mhuduma wa agano jipya, hahudumii ile agano la kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamrai Timotheo, mwanangu, tutembee katika mtembeo huu. Hapa ndio kuna maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ndio kuna maisha mazuri. Hapa ndio unapokea uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio unapokea ukakamavu ambao Mungu anataka uone ndani yako kwa sababu ya neno lake. Anamshauri Timotheo kama mwanangu, usiache hii njia, maana hii njia iko na mazuri, iko na baraka. Lakini siku ya leo hizi baraka tunazozungumzia hapa hazionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mioyo yetu haiko sawasawa na Mungu vile anataka. Bwana Yesu apewe sifa. We are walking like unalazimishwa. Yaani hauko kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Hauko tayari kujua ya kwamba huyu Mungu nitakapomuita ataitika. Yaani ndani ya moyo wako wewe unatembea ukijua mimi niko tu peke yangu. Maana pengine umeomba muda mrefu, umefunga sana. Yaani umetembea tu, yaani umetoa tu sana mpendo hapa. Lakini mbona maisha hayabadiliki? Bwana Yesu asifiwe. Pengine unaishi yale maisha ya kitambo ndani ya moyo wako. Na unasema mimi huu utaji siwachilii huu. Huu siachi. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa it's a war to separate you from understanding the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu utaji, wapendwa, naweza kupatia mfano kwamba hii laini iko hapa hii. Nikisema kwamba utaji, Bwana Yesu asifiwe, ni kama ukuta. Hapa tungekuwa tuko na kitambaa kirefu kinakuja mpaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo huku ndani kunaingia tu wale watakatifu, alafu huko mbele kunaingia wale watakatifu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba wewe unabaki huko. Lakini leo kwa sababu wewe ni mhuduma wa agano jipya, mpendwa, una kibali, Bwana Yesu asifiwe, cha kuja hapa na kuomba Mungu na Mungu akusikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hata kusogea hapa, anaona tu hapo na kile kiko ndani yangu si kitaonekana. Si kitaonekana, alafu itaonekana vile mimi nilivyo. Afadhali kwamba uonekane vile ulivyo ili kutoke hicho upate uhuru wako, kuliko kukaa nacho kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana wapendwa hao walikuwa hawawezi kuingia huku, kwa hivyo wakae kule na mambo yao. Kunachaguliwa mtu ambaye ataingia huku ndani, tena yeye ni mtakatifu, anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, anatembea kulingana na Mungu anavyotaka, anatembea na Mungu kulingana na sauti atakayosikia kwamba leo wewe ndio utaingia patakatifu kwa watakatifu, ukaombee wapendwa hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mimi na wewe tuko na sababu nzuri, kwa sababu sisi wa huduma wa agano jipya, kwamba wewe hakuna kitu kinakuzuia, hakuna kitu kinakuzuia. Lakini pengine ndani ya moyo wako kuna vile vitu unavipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitambo nilikuwa napenda kazi yangu sana, wacha niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu nilikuwa naipenda sana. Yaani nilikuwa nikitoka hapo naona nimekosea customer. So I was supposed to be there all the time.
Imagine saa 12:30 mpaka saa 3:30 usiku. So ile kazi nilikuwa naipenda sana. Yaani ilikuwa inanizuia mimi kwamba sasa, yaani sasa niokoke sasa. So haya maswali yalikuwa yako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yalikuwa ndani yangu. Sasa nimpokee Kristo. Alafu kazi yangu. Sasa hii kazi yangu ile naipenda. Sasa nilipokea huyu Kristo na sasa itakuwa sasa nitapangwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitapangwa. Nitaenda Jumapili kanisani, nitaenda ushirika, kuna ibada za katikati, kuna maombi ya usiku. Sasa nitapangwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupangwa huku, wapendwa, nilikubali kupangwa. Kwa sababu moyo wangu ulikubali kuondoa huo utaji wa kupenda hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe leo unaweza kuwa kuna utaji ambao unakuzuia utukufu wa Mungu usionekane ndani ya maisha yako, kwa sababu ya kile unapenda sana, kwa sababu ya vile vitu ambavyo wewe unaviona ni sawa kwako, lakini vinakuzuia kuona mazuri ya Mungu. Unafunga kweli, unaomba, wewe si mvivu, unapatikana, lakini kuna kitu ndani yako ambacho Mungu peke yake anaona kinazuia kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukirudi hapo kwa Paulo na Timotheo, ni kwamba Paulo anajua kwa nini anamwambia Timotheo mambo haya, maana amepitia, ametoka sehemu ambayo alikuwa hana huruma na mtu. Ati sasa apite na hapo, utavurugwa nyote na wengine ataenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akafanywa na Mungu kwamba awe mhuduma wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe aliyekufanya uwe mhuduma wa agano jipya unamjua? Leo tukuulize, unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ambaye sasa leo amekukalisha hapa, unamjua? Have you seen him in your life? Ushatembea siku nyingine ukasikia kama kuna mtu anatembea na wewe hapa hivi. Yaani unasikia kama kuna kawepo kingine tofauti. Hey, hapa mimi sitembei peke yangu. Yaani unasema hapa sitembei peke yangu. Kuna mwingine yuko hapa kando yangu, lakini hujamuona. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana utukufu wa Mungu hauko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. There is an angel ambaye anatembea na wewe. Ama wewe ni Mungu, kuna kitu anakuepusha ama anakuambia songa mbele hata kama umechoka, twende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kwa sababu ya shughuli zako zinakwambia twende. Unakosa kufanyika mhuduma wa agano jipya kwa sababu ya shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko na jina, unaitwa haleluya, unaitwa Mkristo. Lakini ndani ya moyo wako kuna nguvu, yaani kuna kitu kimesimama ndani ya maisha yako ambacho kinakuwa kama utaji, uzio ambayo inakutenganisha na kupokea na kuelewa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yanajengwa na kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayajengwi na kuelewa kile kiko ndani yako ambacho hataki kuachilia. Yanajengwa na kumwelewa Mungu. Maana Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Anatupenda siku zote, lakini wewe maybe unajifanyisha. Unatembea ndio kwenye kundi la watu, lakini moyo wako uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka kwamba Paulo wakati akitembea ana Demas. Demas walivurugana na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Demas akashika njia yake, Paulo akamtafuta Sila. Bwana Yesu asifiwe. Wakaungana ili wafanye hii kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unamtafuta nani? Ni nani amekuacha? Nani amekuvuruga? Ni nani umeshika ambaye unataka kutembea na yeye? Kuwa mhuduma wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba ndani ya haya kuna maisha mapya ambayo wewe unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mapya unapokea. Kumkubali Kristo ni maisha mapya unapokea.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, baba, tukitembea na hii njia tupata maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwekwa huru. Kuna kufunguliwa zile kamba. Kuna ile minyororo ulikuwa umefungwa mpendwa, unafunguliwa. Na kufunguliwa, huyu Mungu ni mzuri, atakubariki. Maana utakuwa unatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko tarehe 23 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kule tarehe 6 tukiwa katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tumetembea tu katika kuomba kwingi na maabudu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe moyo wako bado haujaguswa na chochote. Moyo wako bado haujabadilika. Moyo wako bado umeshikilia. Moyo wako bado unasema mimi ni yule wa kale. Hapana. Nataka wewe uachilie. Ukiachilia, huyu Mungu anakuja, anasema yeye anadumu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anadumu vipi ndani ya hao watu? Ni kwamba unatembea na yeye, unamjua, unamsikiliza. Akikuita basi unajua hiyo sauti, maana mimi sasa natembea na yeye, lazima awe huyo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hii sauti hakuna siku umeipata, ina maana kuna pahali bado uko. Aidha uko kule bado au umeingia huku, lakini kuna vitu zinakuzuia, unakosa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu hapa mpo. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo usiseme Bwana alipwe. Hiyo Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukiwa wahudumu wa Agano Jipya, tunaweza sema ya kwamba siku ya leo nilikuwa sijui, lakini nimejua kama mimi ni mhudumu wa Agano Jipya. Je, maisha yangu natembea namna gani? Haya maisha ambayo natembea yanampendeza Mungu? Ni nini kinazuia? Ni nini kinafanyika ukuta ndani ya maisha yangu nakosa kumwona Mungu katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ama unangoja mtu asimame hapa akusomee neno, useme leo kumesomwa neno, lakini wewe huna haja nalo na kulisoma na kuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno hili wewe utakapolisoma kwa bidii, ina maana utafuta Mungu kwa bidii. Maana ukilisoma hili kwa bidii, maana neno si Mungu mwenyewe. Na ukilisoma na anakuzungumzia at the moment. Watu ukilisoma tu Mungu anazungumzia, basi inahitaji kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya shughuli zetu zinatujengea ukuta, kama ule utaji Musa alikuwa akivaa katika uso akija kuzungumza na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akienda katika kuongea na Mungu, anatoa utaji anaweka kando. Maana anajua kuna utukufu, wale waliniona, kumbe kuna mng'aro ndani ya uso wangu, kuna mng'aro nje ya uso wangu, kuna mng'aro unaokaa katika maisha yangu. Sasa basi nimegundua nikiingia katika pahali pa kumwabudu Mungu, basi ninatoa huo utaji, naweka kando na kusubiri Mungu aje aniongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale hawaamini mambo ya Musa, wao wanayasikia tu, alafu wanaambiwa utashika njia hii, basi wote tayari wanashika wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye siku ya leo atasema huu utaji leo sina haja nao ndani ya maisha yangu, utafunguliwa mbele, utawekwa huru. Yaani wewe utakuwa mhudumu wa Agano Jipya ambaye moyo wako usafi, moyo wako neno la Mungu litakuja likae na leo linakuzungumzia tu. Huko siwezi enda, mimi njia yangu ni hii.
Neno la Mungu linakuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haliko ndani yako, wewe ndani kwako ni neno tu, ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana utaji ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utaji huu unasimama kama dhambi. It blocks you kuelewa Mungu na kujua ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe siku ya leo pengine ulikuwa hujui mpendo, na umejua. Je, moyo wako unakusuta? Je, moyo wako unakwambia ni kweli? Haya ni yangu, hili ni langu. Bwana Yesu asifiwe. Hili linaniacha kweli sisongi, hili linaniacha mimi siwezi kupita hapa. Yaani ningekuwa niko pale, lakini kwa sababu ya hii inaniacha niko hapa, sisongi mbele. Wewe unajua na wewe unajiona. Bwana Yesu asifiwe. Najua mara nyingi nikisimama mahali hapa, sijui kwa nini Mungu hunipatia mambo ambayo yanaonya sana mioyo ya watu. Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ananipatia ujumbe wa kwamba unapuma moyo wa mtu na anajitambua kwamba mimi kumbe sijashika njia sawa, nataka nishike njia ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo kwamba Timotheo na Paulo ni wahuduma wote wa Agano Jipya na wote walitembea katika njia moja. Ukimwona Timotheo analala sana, anamwambia baba, amka, tuko na kazi. Kuna mengi ya kufurahisha kule nje Timotheo, lakini usiangalie, tufanye kazi ya Mungu. Kuna mengi wewe unayaona kule nje yanaweza kuwa yanakupendeza, lakini yanaleta tu kutosonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe asubuhi ya leo tunahitaji kuondoa utaji ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe hii. Wakati Yesu akitembea na wanafunzi wake, Bwana Yesu asifiwe, na kufika katika kisima kile cha Yakobo na kukaa pale, Bwana Yesu asifiwe. Na alipokaa mahali pale, kuna mwanamke alikuja kuteka maji kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja kuteka maji kisimani, alimkuta Yesu amekaa pale, hajui kama ni Yesu. Hajui kabisa kwamba aliyekaa pale kisimani basi ni yule Bwana wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kwamba ni Mungu mwenyewe ameshuka duniani kuja kukomboa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Afanyike njia ya wewe kumkubali, utakombolewa, utafanya utawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu akatishwa maji na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwangalia, sasa huyu naye, sasa haya maji yatafika vipi? Akamuuliza, sasa uko na chombo cha kutekea? Bwana Yesu asifiwe. Imagine hajui anaongea na nani. Lakini conversation ile ilisikia ya kwamba huyu mama alijua dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliulizwa, ukienda njoo na mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichosema ni kwamba sina mume. Bwana Yesu asifiwe. She said that yes, sina mume. Na Yesu akamwambia umesema kweli. Maana hata wewe uko naye si wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama si wake, huyu bwana amejuaje? Huyu ni nani? Sasa maswali yakamwanzia hapo kwamba hata yule uko naye si wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna dhambi yako ukigundua, Mungu atakufungua. Hata kuacha utembee na hiyo dhambi. Inafanyika utaji, dhambi yako inafanyika utaji kumjua Mungu zaidi na kutembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ya sasa ama dunia ya sasa, watu wa leo, walokole wa leo, Bwana Yesu asifiwe, wameweka ukuta wa kumzuia Mungu asitembee ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengi tu ambayo yanakufanya wewe uweke uzio wako, huo uzio huo uweke.
Neno la Mungu lisikae ndani yako. Neno la Mungu likikaa ndani yako, uzio unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Uzio unaenda, hautakaa ndani yako, maana neno la Mungu ndio linafanya nini? Litaandikwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na likiandikwa ndani ya moyo wako ni kwamba wewe umefanyika huru, upata maisha mapya na unaendelea kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama yule alitoroka mbio, akaenda akaambia wana kijiji, Bwana Yesu asifiwe, nimemwona mtu ambaye ameniambia yangu yote, twendeni tukamwona. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuja grupu kubwa. Imagine mama wewe anaenda kufanya uinjilisti wa dakika 2 tu. Uinjilisti wa dakika 2. Alafu grupu linashuka mbio. Maana kumbe hata wao hawataka kumuona huyu mtu, waondolewe dhambi zao. Huyo mtu yuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu yuko hapa leo, anataka tu ujue dhambi yako na ikutoke ili uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufungwa na dhambi. Inakuzuia kumjua Mungu, inazuia kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watu wanaambiwa wafungue biashara. Hata mimi niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I have business. Niko nayo. Lakini nawaambia tangu nikuje mahali hapa, hiyo kazi hakuna siku imenizuia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku imenizuia. Ile hakuna siku imenizuia. Kufika hapa hakuna siku imenizuia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unazuiwa na nini wewe? Sijui ni kitu gani ambacho hiki wewe pengine leo umegundua kwamba kumbe nikitoka hivi tu nitatembea sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanampendeza nani? Pendeza biashara yako, pendeza mmeo, pendeza mkeo, watoto wako wanakushangilia, majirani wanakushangilia, lakini hujawaambia kwamba kuna Yesu anayekomboa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mama kama angebaki pale pale na ujeuri, kama ni sama pale aseme usinisumbue, angejua dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama angebaki pale na ainue kiburi, angebaki na dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata wale wanafunzi wake waliporudi wanashangaa, sasa Yesu anaongea na mwanamke. Basi atakuwa ashamletea chakula tayari chakula. Sisi tumeenda tafuta chakula huko tumletee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile walivyojibiwa na Yesu ni kwamba mimi chakula changu ni kufanya kazi niliyotumwa na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako hautasumbuliwa na njaa mpendwa, kama unafanya kazi ya Mungu. Hautasumbuliwa na njaa, maana umembeba Kristo Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye kazi, yaani chakula chake ni kufanya nini? Kufanya kazi ya Mungu, yaani ya Baba yake aliyemtuma duniani kuifanya. Hiyo ndio chakula chake. Wewe chakula chako ni kipi mpendwa? Itakuwa asili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni vitu zako ndio unazijua wewe. Lakini utakapoanza hili neno la Mungu likae ndani yako, hakuna kitu kitasimama mbele yako na kilete uzio usione utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui leo hii ulikuwa umepanga kuja kusikia yale yanakupendeza ama kusikia yale yale zinakujenga. Mimi haya yananijenga, maana yananionya kwamba kumbe utaji ni ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Unanizuia mimi kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Natumai kwamba siku ya leo mimi na wewe tuanze kuchunguza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kutembea na kuyachunguza maisha yetu. Tunatembea vipi? Tuko na kuta mbele zetu? Je, tumefungwa? Ni wapi tumefungwa?
Wewe. Lakini Mungu kwa sababu yuko hapa, huyu Yesu Kristo yuko hapa, anajua kilicho ndani yako na anataka kiondoe ili utembee sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mengi tumeyapanga mpendwa, lakini hayafanikiwi. Kuna mengi umeyaweka in place, kuna mengi umeyajengea ahadi ya kuwa hili likifanikiwa tu nitakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasahau ndani yako kuna kitu kinazuia wewe kufika pale. Hiyo unasahau, unajiona tu uko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana neno la Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa pale kazini kwangu, ukija ukiona nimetulia sana, huwa natafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pale mimi kwa Biblia yangu, wacha hii niko nayo hapa. Ya pale kazini ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pale kazini ipo. Kwa hivyo ukiona nimetulia huko nje hunioni, basi huwa nimekaa pale. Kwa sababu najua nikidumu ndani ya hili neno, hizi kamba, huu utaji ambao Musa alikuwa anavaa ili aongee na watu, mimi kwangu hautakuwepo. Maana najua nitakapotembea, ninajua neno hili limeandikwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliandikwa kwenye bao, kwa hivyo tena limeandikwa huku. Kwa hivyo kama linasomwa, inasomwa pande huu, alafu inageuzwa. Inasomwa, alafu inawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna kusoma hapa na hapa, hapana. Uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Once you walk with this, mpenda, utakuwa unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi yako inafanyika ukuta, inafanyika utaji, inafanyika kitu ambacho kinakukosesha kuona mazuri ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nisome tu Psalms 116. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nimalizie hapo. Psalms 116. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimalizie tu. Psalms 116 verse 10 inaniambia hivi: naliamini kwa maana nitasema mimi naliteswa sana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema naliamini kwa maana nitasema mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni warongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aseme Daudi kwamba naliamini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aseme hivyo? Kwa nini aseme namna hiyo? Na tena naliamini kwa maana nitasema mimi naliteswa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maisha yetu mpendwa, kuna maneno mengi ambayo yanakutesa na unaamini kwamba yanakutesa, unaamini ya kwamba hayakupi furaha, unaamini ya kwamba haya hata yanaweza kunimeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasahau kwamba wewe ni mhuduma wa Agano Jipya, kwamba hakuna tena mambo yale ya kukutesa, ya kukufinyilia, ya kukuangusha chini, ya kukufanya usiwe na furaha, ya kukufanya usiwe na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi alijua kwamba akipiga goti, akimwambia tu Mungu, yeye atasamehewa dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akimwamini tu Mungu. Maana wanadamu Mungu anaweza kuwa mrongo kwako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuwa mrongo kwako kweli? Si wewe ndio utakuwa mrongo. Maana hutembei na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema yeye aliamini, Bwana Yesu asifiwe, kwamba niliteswa sana kwa sababu ya yale yangu ambayo sitaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajua ya kwamba nikipiga goti nikimwambia Bwana dhambi yangu ataniondolea ili nitembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unaamini kwamba kuna mambo yanakutesa ndani yako? Unaamini kuna njia umeshika ambayo sio na inakuletea majuto? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwamba wewe kuna njia ambayo wewe inakutesa na unaamini kabisa hii inanitesa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inanitesa, nisipoliacha hii dhambi inanitesa, afadhali nigeuke, nimgeukie Bwana ili huu utaji uondolewe, ili nitembee sawasawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe mchana wa leo, maanake tumeingia saa 6 sharp. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana. Sijui moyo wako unakuzungumzia nini siku kama ya leo. Sijui moyo wako unakuzungumzia nini. Ninajua kwamba kulikuwa una maisha unaishi, kulikuwa kuna njia umeshika, kulikuwa kuna pahali unapapenda sana, hata pengine leo bado wewe unapapenda, lakini unasema kwamba mimi sitoki mahali hapa, mimi huu utaji sitaki uondoke, nataka tu nizuie. Endelee kukaa vile ulivyo. Bwana anasema ako tayari kukuondolea ili utembee kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe unajua kwamba utakapotembea na yeye vizuri, atakaa ndani yako, atakutendea mambo mazuri, atakuonyesha ukuu wake huu ambao alikuwa anamuonyesha Musa, atakuonyesha. Utafanya mambo makubwa na watu watakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuja kwako, watagonga mlango, huyu mpendwa yuko wapi? Maana tunajua huyu atakuja muona kuhubiri, lakini kwa hii nyumba yake mbona kuna utukufu wa Bwana? Anafanya vipi huyu ndani ya nyumba yake? Watu watakuja kwako, watu watakuja wakuulizie, kwa sababu wanaona mambo yako yanaenda shwari. Bwana Yesu asifiwe. Leo yuko hapa, nataka kutengenezee mambo yako yawe shwari. Je, utamruhusu? Bwana Yesu asifiwe. Utamruhusu? Maanake anajua moyo wako umebeba mengi, lakini anataka kila ambacho kinazuia ukiondoe, na yeye yuko hapa kusaidia kukiondoa. Yuko hapa. Hata vile unajiuliza maswali, huyu ameniona vipi? Mbona anazungumza nini? Hapana. Roho Mtakatifu Bwana anazungumza na wewe, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi. Mimi nimetumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amenituma niwaambie watu wake kwamba kuna utaji ndani ya maisha ya watu na hawataki kuachilia. Wanasonga mbali na neno lake, wanasonga mbali na neno la Mungu, wanakaa mbali, hawalipendi neno la Mungu. Ndio maana anasema si maisha yale ya kitambo kwamba neno la Mungu limeandikwa katika nini? Vibao. Lakini leo nataka liandikwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uishi kumpendeza Mungu, si kumpendeza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumpendeza Mungu. Lakini anasema kuna mambo yanakutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo hayakupi furaha, hayakupi maisha mazuri, hayakupi kufunguliwa, hayakupi ukakamavu ya kulipenda neno la Mungu. Anasema wewe unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimesimama kama ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda zao Kanaani, mpendwa, walipokaribia mji wa Yeriko, Yeriko ilifunga malango yote. Bwana Yesu asifiwe. Walifunga malango yote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akupe mpango wake ndani ya maisha yako ambao hautazuiwa na mtu wewe. Hakuna ukuta utasimama mbele yako, maana utakuwa mkakamavu, utakuwa hodari, utakuwa mwenye kujua kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na najua wewe unajua kupigana, lakini anasema toa utaji, toa utaji, maana ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Utaji ndio tatizo ndani ya walokole wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii si urongo, yaani ni kweli. Utaji unasumbua walokole wa leo. Na unapokusumbua huo utaji, kunaye anaweza kukuondolea. Kunaye anaweza kusimama na kuondoa. Maana yeye anasema anaondoa machukizo ya mwanadamu. Yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa umejaa machukizo, lakini anasema yeye anaweza kuyaondoa, yaani kuondoa tu dhambi yako, yeye kufuta kabisa na hata kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko hapa siku ya leo, sijui lipi linakusibu wewe, sijui lipi limekuacha una maswali. Mwaka uliingia lakini bado kuna maswali ya mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Hili litaondoka lini? Hili linanizuia mimi, litaondoka lini? Yeye yupo siku ya leo atakuondolea. Yaani yuko tayari kukuondolea. Asimame yeye mahali pako, asimame yeye, maana wewe utakuwa uko sawa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.